Kumsaini Killy ni boko kubwa sana. Afu unamsaini Killy unasema sijui labda hao wanaweza wakapo watambulishwa Killy aende, afu akati hao walikopo nyuma na kipaji kikubwa kushinda huyo Killy, wana uwezo wao mkubwa washajitosheleza, utakuwa unatudanganya hapo. Tuache kidogo hapo, tuache. Afu kitu ambacho huwezi kujua, akilemba tu wale watoto tumewavuta Konde Gang.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, tembo mwenyewe ana amendea wale watoto wakubwa, tembo mwenyewe ana amendea. Sasa akilemba tu wale tumewavuta.
Sasa hapo mbona kama mtaki amani?
Tumewavuta, tunafanya kama wakina Killy walivyokuwepo Kili Music walivyochukuliwa.
Wengi niliona kwenye comment watu wengi wanasemaje?
Akilemba sisi tunachukua.
Bwana mmoja katika wale wawili angeenda Konde Gang, mwingine angeenda WCB, alafu angepambanishwa ili tujue management gani kali inaweza kumboost msanii.
Sasa si wale tunawachukua wote, hatumchukui mmoja. Tunamchukua Samu na Moze, wote tunawachukua. Yeye abaki na Killy wake, afu tutamuonesha.
Mnashindwa kujishikilia.
Sio tunashindwa kujishikilia kwenye talent ya kujifichi kitu babu. Sisi tunakwambia kwenye ukweli siku zote, akujifichi kitu. Kizuri ndo kinajiuza. Lavalava ana nyota gani? Ana nyota gani yule ya bundi au? Kwa sababu tunaona pale wanaokuja pale wanamkuta afu wanakuwa moto, wanatoka nenda kuanzisha lebo zao mpaka leo wanakuwa tena. Lakini yeye yupo katika lebo kubwa, ana unyota yoyote, labda nyota ya bundi unachosema. Yani, kwa sababu hatimaye amemsajili Killy. Sasa Killy na watu ambao walioonyesha Tanzania vitu vili tofauti. Kwa hili katoa boko bwana Dai.
Ila hata nyinyi pia bwana Diamond ameenda siku sasa. Amefika hatua anaamua kuingia ndani na uvunguni kwenu. Sema hapa kwenye mmepatema, yeye amechukua na kupafuta matapishi, kupangalisha.
Okay, upo sahihi unavyosema matapishi na pa kung'alisha, kwa sababu amewakata muda wa Tanzania wengi, ushaona, kwa sababu alikuwa ametangaza kwa saini wasanii wapya WCB, na baadhi ya Tanzania wakaona kabisa kitu ambacho alichowaambia katika BSS. Afu tunakuja jana kaposti msanii ambaye kama kitangazo msanii ambaye amemsainisha WCB, na hili naweza nikasema katoa boko, kawaangusha Watanzania wengi kwa sababu alichowaonesha kule na alichokifanya jana vitu viwili tofauti. Kwa sababu gani? Hatimaye amemsajili Killy. Sasa Killy na watu ambao walioonyesha Tanzania vitu viwili tofauti. Kwa hili katoa boko bwana Dai.
Ila hata nyinyi pia mlishawahi kuwachukua wasanii wa King Music mkawaleta Konde Gang.
Walitoka wenyewe kule, walitoka na walikuwa wamependa kipindi kile Konde Gang ya moto. Kwa hiyo wakawa wametaka usajili wenyewe, wakatoka kabisa wakaja wakasainiwa na do.
Huu ndio unaitwa ubaya ubwela.
Sasa kwa hili hapa ili Dai amefeli kwa sababu wale washapoa kama uji wa mgonjwa. Afu leo unavyomsainisha mtu kashapoa, yupo katika mapo ya mziki katika kiwanda chenyewe, baadhi ya watu washaanza kumsahau, wanamsaidia karibia, unawaua watu mudi. Yeah.
Lakini jamani, mtunzi noma zaidi, noma. Na kumbe kipindi chote ipo kimya, kumbe anapika misumari ya kuja kutoka nayo WCB.
Sasa hivi game linaenda kwa kasi sana, uandishi ule ushamuacha. Ana jipya, uandishi ule ushamuacha kabisa. Unavyoona watu wanavyoandika game kila siku, uandishi unakuwa mpya. Kwa hiyo usidhani uandishi wa miaka 5 ukaleta katika uandishi wa sasa hivi, training ya sasa hivi, ukafua dafu, hauwezi ukafua dafu.
Lakini hata D Voice pia alikuwa ni mwimba singeli, lakini akaletwa kwenye Bongo Flava akatisha. Kwa hiyo na imani WCB sio kizembe kama unavyofikiria, lazima tu watakuwa wamemuingiza katika engo tofauti tofauti.
Angetisha Lavalava, mbona kaondoka pale, ipo miaka kibao hajatisha. Angetisha yeye, kwa hiyo hamna jipya pale.
Lavalava nyota.
Lavalava ana nyota gani? Ana nyota gani yule ya bundi au? Kwa sababu tunaona pale wanaokuja pale wanamkuta afu wanakuwa moto, wanatoka nenda kuanzisha lebo zao mpaka leo wanakuwa tena. Lakini yeye yupo katika lebo kubwa, ana unyota yoyote, labda nyota ya bundi unachosema, kwa sababu anaweza akatoa hiti leo, kesho haisikiki.
Na sisi tunachokiongelea ndio iko hit kwamba watu wanabadilishwa. Lavalava watu walikuwa wanamuona katika mapenzi, lakini baadaye wakashangaa mapiano, afrobeat na muziki mingineyo. Kwa hiyo hata nani unavyosema atakuwa mwimbaji wake vile vile, na imani wanamrekebisha pia.
Ubadilisho ukubali basi kwenda na cheni. Unabadilishwa afu ubadilishiki. Uendi na cheni. Unatoa ngoma leo.
Sasa una wake gani hajabadilishika?
Sisi tunaona kabisa zile ngoma anazoleta tunaziona, mfano Lavalava si huyu amembadilisha, lakini hamna jipya.
Umesikia ngoma?
Yupo miaka kibao pale lakini hamna jipya, kiwanda kinamwacha.
Sasa Killy hamjamsikiliza bado.
Hata akili bwana hamna lolote babu, tunakwambia kabisa, kwa sababu kama alikuwepo King Music akashindwa kwenda, alikuwepo Konde akashindwa kwenda, atakuja na lipya lipi? Atakuja na jipya lipi?
Mbona kama Konde Gang mna?
Si hatukunji, kwa sababu pale si kiwanda kile kiwanda kikubwa, si tutamhofia yeye, kile kiwanda kikubwa. Wewe unaona Ibra hadi leo kakaa pale anapikwa na Konde hadi leo Ibra moto.
Sasa ndio maana mmebaki na msanii mmoja, mlikuwa na wasanii wangapi? Na wote wameondoka. Kwa hiyo wote wasanii wanakosea.
Una habari unataka nikupe habari? Una habari unataka pale Konde sio Ibra tu, wapo watu kibao wanapikwa. Watu wapo kibao, watu wanapikwa.
Wakina nani mmebaki wenyewe?
Hatujabaki wenyewe, mimi mwenyewe karibia natambulishwa pale kata tayari.
Bwana, hili la Killy limekuwa limeshika hata mkubwa sana. Na watu wengi walikuwa wanategemea labda wale madogo wa BSS ambao Diamond Platnumz alisema atawasaini wale wawili. Namzungumzia nani yule? Namzungumzia Salukulwa na Moses Luka.
Moze na Sa. Moze leo.
Watu wengi walijua hawa ndo ambao watatambulishwa. Huenda kumbe tayari Killy anaanza, maybe hawa mpaka wapikwe kwanza ndo watakuja kutoka. Kwa hiyo matarajio ya watu wengi hayakuwa kama watu walivyofikiria. Unadhani kuna kitu gani hapa kati?
Ukisema ukiwaambia Watanzania wengi waseme Moze na Salmu waanze kupikwa kwanza, unawadanganya watu. Kwa sababu talent yao kubwa ndio imeweka leo pale mpaka dakika waona kwamba wale washajitosheleza package ya kutosha, kwamba mtu anasimama pale mbele ya like wa Tanzania anaimba nyimbo ya Michael, sio mchezo mzee. Huyo unaenda kumpika nini mpaka amechukua namba 1? Kwa hiyo usitudanganye, unaenda kumpika nini huyo? Yule dogo mwingine Sam ana talent kubwa, chochote anaimba, talent kubwa, anaimba na perform, kila mtu anapenda anachofanya. Unaenda kumpika nini? Kwamba yenyewe mwenyewe kashajitosheleza pale alipo. Swala la kumuingiza studio, kutoa mangoma yawe hichi. Lakini ukisema unaenda kumpika yule, labda unaenda kumpika muue. Kinachopikwa kinakufa siku zote.
Ila siku zote wale wanaimba ngoma za watu na sio ngoma zao. Kwa hiyo lazima watumie time waelekezwe soko la international linaenda vipi, Tanzania unapenyaje, kwa sababu uandazi wa ngoma pia sio siku moja. Ndio maana wameona labda watatumia muda mrefu kuwatoa wale wawili, alafu bora waanze kumtoa huyu kwanza, wale wafuate.
Hapo hamna pointi. Dai katoa boko kumsaini Killy, kubali. Wewe mbona hutaki kukubali kwamba katoa boko kumsaini Killy?
Kwa sababu sijamsikiliza bado.
Angewachukua wale direct kama alivyosema, akatutambulisha, tukasema da, Dai kweli kafanya kitu kikubwa, ushaona. Lakini kumsaini Killy ni boko kubwa sana. Afu unamsaini Killy unasema sijui labda hao wanaweza wakapo watambulishwa Killy aende, afu akati hao walikopo nyuma na kipaji kikubwa kushinda huyo Killy, wana uwezo wao mkubwa, washajitosheleza. Utakuwa unatudanganya hapo, tuache kidogo hapo, tuache.
Labda
Afu kitu ambacho huwezi kujua, akilemba tu wale watoto tumewavuta Konde Gang.
ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, tembo mwenyewe anamendea wale watoto wakubwa, tembo mwenyewe anamendea. Sasa akilemba tu wale tumewavuta.
Sasa hapo mnataka mbona kama mtaki amani?
Tumewavuta, tunafanya kama wakina Killy walivyokuwepo Kili Music walivyochukuliwa.
Sasa mbona kama mtaki amani?
Sio amani.
Si juzi tu Harmonize ametoka kumwomba msamaha Diamond.
Ameomba msamaki vingine na ili kivingine la kuwasainisha wasanii kivingine mzee.
Nyinyi mnashindwa kuchungulia mapengo yenu, yani sehemu ambako madogo mnaangalia mashindano mpaka wanafika finale, mngewasema basi tunataka kuwasaini. Baada ya Mondi kutoa kauli na nyinyi mnataka kutembelea upepo.
Si ndio maana ubaya ubwela. Afu ndo ushindani unavyokuwa. Kitu kizuri lazima kiwe kina ushindani, afu kitu kinachotakiwa na mtu na ukikifuata ndo ushindani wenyewe. Kwa hiyo sisi tunataka tuoneshane pale.
Watu wengi niliona kwenye comment watu wengi wanasemaje?
Akilemba sisi tunachukua.
Bwana mmoja katika wale wawili angeenda Konde Gang, mwingine angeenda WCB, alafu angepambanishwa ili tujue management gani kali inaweza kumboost msanii.
Sasa si wale tunawachukua wote, hatumchukui mmoja. Tunamchukua Samu na Moze. Wote tunawachukua. Yeye abaki na Killy wake, afu tutamuonesha.
Mnashindwa kujishikilia.
Sio tunashindwa kujishikilia kwenye talent ya kujifichi kitu babu.
Sisi tunakwambia kwenye ukweli siku zote hakujifichi kitu. Kizuri ndo kinajiuza.
Ndani nasikia WCB imeanza kupwaya. Sasa hivi nasikia wamebaki wasanii wawili tu. Ni mtu na mkewe.
Si yule Divoice yupo. Na Killy ikaenda kuongezeka.
Sasa Divoice watu wanasema kama hamna kitu.
Ndo na huyo Killy kaenda kuongezeka. Lavalava kashatoka na Lavalava alivyotoka na mziki unakufa kabisa, mtamsahau. Labda Chui amsaidie. Chui msaidie Lavalava anatoka huyo.
Ila nasikia nyota yake mmeondoka nayo. Nyota Lavalava.
Hamna, kabaki nayo mwenyewe Chui Simba pale WCB, kwa sababu Simba pale ndo king wa kukana nyota za watu yeye.
Sasa kama kamruhusu aondoke, it means nyota yake anamwachia.
Sasa unaona kama achali Mavoko na nyota yake kakaa nayo. Rich Mavoko toka atoke WCB, unaona pale yupo kama hayupo, hadi kaenda kuangalia mpira pale Rich Mavoko juzi anatia huruma. Divoice akamfuata pale, mimi muonea sana huruma Divoice. Akamfuata Rich Mavoko anatia huruma. Da, mimi nimemwangalia nimesikitika mara hizi mara tatu.
Mkemvuta kule.
Konde kule kule damu changa ndo natakiwa kule, brain yako inafanya kazi. Sasa Rich Mavoko umri ushaenda. Messi paka anaitwa Messi, Messi umri ushaenda. Kashafanya makubwa huko nyuma. Kwa hiyo sasa hivi aache kwenye damu changa, watoto wabichi. Uandishi ushakuwa training, uandishi wao wa training wa masaa na day, so wiki, mwezi. Uandishi huo tushauacha.
Bwana, mimi sasa hivi sitaki mjifiche nyuma ya kivuli. Mimi nataka hapa mbele ya wana Planta Media utangaze ubaya wako.
Ubaya wangu kwamba sisi ili alolitangaza dai sisi tunapita nalo 120, si hatulembi. Ubaya wangu ndo huo natangaza. Kwa hiyo WCB mkae vizuri, sisi tunapita nalo ili 120. Unanyangalia mara mbili mbili, wewe nyangalia, lakini mimi ndo nishakwambia ili sisi tunapita nalo.
Ubwela.
Ubaya ubwela kama Simba wanavyosema, na mimi ni mshabiki wa Simba nishasema ubaya ubwela.
Bwana, sisi tunawachia
Mbio zao hazijai kuvuka hata mataa pale.
Sisi tunawachia wanazengo.
Basi nishawaambia.
Tunawachia wanazengo, uzuri vitu vipo na vinaishi, basi tutakuja kukutana hapa hapa. Nitakurudia.
Karibu sana, mimi nipo
Bwana, kama kawaida, mimi nadhani sitakukosa sehemu nyingine yote zaidi ya
Mountain Store, store yetu namba 2, store kubwa kabisa ya kijanja kati ya Mtoni kwa Azizi Hali. Tunapatikana hapa njia kwa Kabuma. Karibuni sana, hususani kuelekea Idi hapa tuna ofa kabambe kabisa, nguo za kijanja, kila aina nguo, piskali, mablazameni, ni wanyama kali mnajiita watoto wa mjini. Karibuni basi hapa tuoneshane unyama.
Bwana, chao chao.
Chao chao.